Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni rafiki yako katika Kristo Yesu, Mwalimu Emmanuel Mganga. Nikukaribishe tena darasani, na hii imefanyika kuwa ni sehemu ya 7 katika mfululizo mzuri wa somo hili kuhusiana na ulimwengu wa roho na tafasiri za ndoto. Siku hii ya leo tutakwenda kutazama sababu 4 kwa nini unasahau ndoto. Sababu 4 kwa nini unapokuwa umepata ndoto lakini unajikuta umesahau ile ndoto au baadhi ya taarifa muhimu sana katika ile ndoto. Basi karibu darasani ili tupate kuanza pamoja. Sababu ya kwanza au jambo la kwanza ambalo hupelekea kusahau ndoto ni hila za shetani. Hii ni sababu ya kwanza ambayo watu wengi pengine tumekuwa hatuifahamu. Watu wengi ambao tumekuwa tukisemeshwa na Mungu kwa njia ya ndoto tumekuwa pengine hatufahamu au tunapuuzia katika hila za shetani. Ukitazama ile Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 27 au ile sura nzima ya 13 ya kitabu cha Mathayo inaeleza jinsi Kristo alivyokuwa akiwafundisha wanafunzi wake kuhusu mtu mmoja aliyekwenda kupanda mbegu njema katika konde, lakini alipokwenda kulala nyuma yake alikuja kupanda zilizo mbaya mbegu ambaye alimuita kama mharibu. Basi hata katika ulimwengu wa roho pia mambo haya hutokea au mambo haya huendelea. Mungu anaweza kukufunulia wewe ndoto ambayo pengine inaeleza hatima ya maisha yako, lakini shetani naye akatumia nafasi hiyo hiyo, akatumia ndoto hiyo hiyo ambayo Mungu amekufunulia kukata baadhi ya matukio au kukata baadhi ya taarifa za msingi sana katika hiyo ndoto, na unajikuta pale unapoamka hukumbuki kabisa baadhi ya taarifa muhimu au baadhi ya matukio muhimu ambayo Mungu alikufunulia kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ili uondokane na changamoto ya aina hii, unapokuwa unalala, basi endelea sana kumsihi Mungu au kumwomba Mungu pale ambapo atakufunulia jambo fulani kwa njia ya ndoto au atasema na wewe kwa njia ya ndoto, muombe akusaidie shetani asije akachukua taarifa muhimu au akakusaulisha matukio ya muhimu katika ndoto, kwa sababu kwa kufanya hivyo utaweza kufikia kusudi au utaweza kufikia maana iliyo sahihi ya ndoto hiyo ambayo Mungu amesema na wewe. Mtu mmoja mwenye hekima aliwahi kusema, "The historical gap is created due to missing written record." Kwa kuhusianisha maneno haya basi, ninatamani nikufahamishe sababu ya pili ambayo hupelekea watu wengi sana kusahau ndoto. Wale watu ambao Mungu husema nao mara kadha wa kadha kwa njia ya ndoto wamekumbwa na tatizo la kutokukumbuka ndoto kwa sababu ya kutokuwa na utamaduni wa kuandika ndoto. Tunaposoma maandiko tunabaini ya kuwa kuna watu ambao Mungu aliwafunulia mambo kadha wa kadha ambayo yalikwenda kuamua hatima ya uhusiano wao na yeye Mungu, lakini kuwajulisha hatari ya mambo yatakayowapata, lakini pia vile vile kusema nao mambo mengi walikuwa hawayajui hapo kwanza. Tunaposoma maandiko matakatifu tunaona ya kuwa watu hawa kila mara ambapo Mungu alisema nao akawapa mafunuo, aliwalazimu waandike kile ambacho amewafunulia. Tunaposoma kitabu cha Habakuki ile sura ya pili, tunaona ya kwamba Habakuki aliadhimia kuiandika ile njozi. Si hivyo tu, hata tunaposoma pia kitabu cha nabii Ezekieli tunaona baada ya kupata yale maono aliandika. Ndio maana hii leo tunacho kitabu cha nabii Ezekieli. Lakini pia hata tukisoma kitabu cha Danieli ile sura ya 7 kuanzia tu ule mstari wa kwanza na wa pili, unaona ya kuwa baada ya Danieli kupata ile ndoto aliandika. Lakini kubwa zaidi ni kitabu cha mwisho katika upande wa Agano Jipya, yaani kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mtunzi wa kitabu kile alipofunuliwa yale maono, aliambiwa aiandike haya mambo kwa ajili ya kuwapelekea wale ambao Mungu amewakusudia. Basi nikukumbushe leo wewe ambaye umekuwa na changamoto ya aina hii, yaani umekuwa na tatizo la kusahau ndoto mara kadha wa kadha, jambo pekee litakalokusaidia kuondokana na changamoto hii ni kuwa na utamaduni wa kuandika. Nikuombe kuanzia leo unapokwenda kulala baada ya kumwomba Mungu, uweke pembeni yako pengine ni daftari au jono au kitu chochote kile kitakachoweza kukusaidia kuandika, aidha kwa maandishi au unaweza kutumia recording device ulionayo hapo nyumbani au hata simu yako. Punde tu baada ya kushtuka, kabla haujapata hiyo changamoto ya kusahau, aidha uandike kwa maandishi katika daftari au jono, lakini pia vile vile unaweza ukarekodi sauti yako. Basi na kwa kufanya hivi, Mungu akusaidie Sababu ya tatu ambayo hupelekea watu kuwa na changamoto ya kusahau ndoto ni uwezo wa akili ya mtu katika kutunza kumbukumbu. Ni ukweli usiopingika ya kuwa kama vile vidole vyetu vya mikono au vidole vya miguu visivyolingana kwa ukubwa, ni hivyo pia hata katika ufahamu na uwezo wa akili ya mtu katika kutunza kumbukumbu. Kuna watu wana uwezo mdogo katika kuhifadhi kumbukumbu, na hii basi hupelekea hata pale ambapo Mungu anasema nao kwa ndoto, changamoto hii ya kusahau ndoto kwao huwa ni kawaida kwa sababu ya uwezo wao wa akili katika kutunza kumbukumbu au katika kukumbuka yale mambo ambayo Mungu ameonyesha kwa njia ya ndoto. Basi wewe ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na changamoto hii, yaani ya kutokuwa na uwezo mzuri wa kutunza kumbukumbu, sio tu katika mambo ya ndoto au hata pia pengine katika masomo yako wewe kama mwanafunzi au katika mazingira tofauti tu ya maisha umekuwa na changamoto ya namna hii ya kutokukumbuka mambo, basi ni kushauri jambo moja. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa Mungu. Yote kwa Mungu yanawezekana. Hata maandiko yanatuahidi ya kwamba tukiomba lolote kwa jina lake tunaweza pokea. Basi changamoto hii inaweza kukuondoka au changamoto hii inaweza kuisha kabisa endapo tu utatenga muda wako kwa ajili ya kumwomba Mungu akujaze akili, akujaze maarifa, akujaze ufahamu na hata uwezo wa kutunza kumbukumbu. Kwa maana kwa kufanya hivyo utakuwa ni mwepesi sana wa kukumbuka mambo ya msingi ambayo Mungu ameendelea kusema na wewe. Jambo la nne ambalo husababisha ama hupelekea watu kuwa na tatizo la kusahau ndoto ni kupuuzia ndoto, ama kwa lugha nyingine mimi naitaga uchanga wa kiroho. Tunapokuwa tumeokoka, tunakuwa hatuna uelewa mzuri sana kuhusiana na mambo ya Mungu. Tunakuwa hatufahamu ni njia gani ambazo Mungu hutumia kusema na watu wake. Sasa na linapokuja kwenye suala la ndoto kama njia mojawapo ambayo Mungu huitumia kusema na sisi, watu wengi sana huwa hatufahamu, au watu wengi sana walio katika safari ya wokovu mwanzoni tu, kama Mungu anaitumia njia hii kusema nao, huwa inawawia sana vigumu kujua kwamba ni Mungu anakuwa anasema nao. Kwa hiyo inakuwa ni kawaida sana kupuuzia, ama inakuwa ni jambo la kawaida sana kwao kutotilia maanani mambo ya namna hii. Kwa hiyo hata ikitokea pengine anataka kusimulia mambo ya ndoto kwa watu wengine au kuwashirikisha wengine vitu ambavyo Mungu anakuwa amesema naye kwa njia ya ndoto, au ndoto pengine anazokuwa ameota asitambue kwamba ni Mungu amesema naye, huwa inamuia vigumu sana kukumbuka kwa sababu ya kutokutilia maanani ama kupuuzia kwamba ndoto huwa anaona tu ni kitu cha kawaida. Nikufahamishe sasa, wewe ambaye umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tambua ndoto ni moja kati ya njia ambazo Mungu huzitumia kuzungumza na sisi. Kuanzia sasa, acha kupuuzia kabisa ndoto ambazo umekuwa ukiota, na kwa kufanya hivyo itakusaidia na itakuia rahisi kukumbuka mambo ya msingi ambayo Mungu amekusemesha, pengine kwa manufaa yako wewe au hata kwa manufaa ya watu wengine. Acha kabisa kupuuzia ndoto ambazo umekuwa ukiota. Kipekee kabisa ni kushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu tulipoanza kujifunza somo hili la ulimwengu wa roho na tafasiri za ndoto, tangu sehemu ya kwanza tulipotazama asili ya ndoto mpaka leo hii imekuwa ni sehemu ya saba tulipokuwa tukijifunza mambo manne au sababu nne ambazo hupelekea watu wengi sana kusahau ndoto ambazo Mungu amekuwa akisema nao. Basi usisite kushare na mimi katika comment hapo chini faida ambazo umepata tangu tulipoanza kujifunza somo hili kuhusu ulimwengu wa roho na tafasiri za ndoto. Niandikie na maoni mengine ambayo unatamani au mambo ambayo unatamani kuendelea kuyasikia kupitia darasa hili la ulimwengu wa roho na tafasiri za ndoto. Mimi ni rafiki yako katika Kristo Yesu, Mwalimu Emmanuel Mganga. Usisite kushare video hii, usisite kusubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata maudhui mapya ambayo yanakuwa yanaendelea kupitia chaneli hii. Basi usisite pia kukaa pamoja na mimi katika mitandao mingi ya kijamii, na Mungu akubariki sana.